Mwenyekiti wala katibu, wako kwenye Facebook, Twitter, Instagram na WhatsApp. Oya, kesho wapi? Kesho katikati ya mji wanakutana. Ruto amebadilisha mambo yote yaliyokuwa yamebadilishwa na bunge kwa 95%. Amepunguza gharama za kulipa viongozi wastaafu kwa 80%. Hapa juzi juzi bunge limepitisha sheria viongozi wastaafu wakina mama na wenyewe wanalipa mafao kwa kukutana, kwa kuishi na waume zao. Mpo tu. Sijui kama Arusha mmenielewa. Nachojaribu kusema ni kwamba tusiponyanyua mori wa kusema tunataka mabadiliko, na hususan kudai mmoja wetu akipotea ama akaumizwa, tunaacha shughuli zetu zote kama 2010. Hata kuibiwa kwetu kura tunaibiwa kwa sababu hawajauona umoja wenye ujasiri. Mimi 2010 nimekuwa mbunge si kwa sababu serikali ilitaka, nyie ndio mliniapisha na nyie ndio mlinitangaza, mlijaa halmashauri maelfu pale. Hawa watu hawa mngekuwa mjajaa pale wangemtangaza Batilda. Mlijaa pale maelfu, mkasema kwa sauti kubwa, mkasema, mkaimba parapanda, mkasema Lema akitoka ndani sio mbunge atakuwa amenyakuliwa na Batilda atakuwa amenyakuliwa. Mmenyanyua vitu mbalimbali. RPC akapiga simu kwa RCO alikuwa pale, akamwambia RCO, mwambie mkurugenzi hamtangaza mshindi, hao watu walioko hapo ni wengi sana, hatuwezi kufanya huo mchezo. Stampede peke yake, stampede ni ile hali ya kukanyagana watu, inaweza ikasababisha watu zaidi ya 1000 kufa na siwezi kubeba hiyo damu. RCO akamfuata mkurugenzi akamwambia RPC amesema tangaza mshindi, la sivyo niondoe polisi. Nikamwambia mkurugenzi tangaza. Akaenda pale akamtangaza kwa mbunge. Wakanivua ubunge peoples. Tukatoka mahakamani watu zaidi ya 20,000. Tukafanya mkutano na MC. Nikatangaza maombi ya kufunga na kuomba. Nikasema tufunge siku 7 na mlete kila mwenye sabuni, mwenye sukari kilo 1, leteni ofisi ya chama. Tukatafuta vituo vya yatima, tukaenda kutoa sadaka. Nikasema huyu judge kwa sababu amenionea na amewaonea nyie, hata hukumu kesi nyingine ya uchaguzi. Mungu aliondoka na judge. Arusha, ndugu zangu, Arusha ilikuwa ina heshima, na hiyo heshima tunaweza tukaireverse. Hawa jamaa hawaniheshimu kwa sababu mimi ni bouncer, waniheshimu kwa sababu mko nyuma yangu. Mimi si lolote kama nyie hamko nyuma yangu, si lolote. Nguvu ya mfalme ni watu wanaomuunga mkono. Wanajua mkutano umeitwa jana, leo watu wamejaa. Kwa hiyo hata wanavyonisalimia kwa heshima, na ndugu zangu, mimi sio mwoga. Mimi sio mwoga. Mimi nikipewa maiki hapo, amekaa Samia, amekaa nani, kama anataka kuchapa za tumbo anachapa za tumbo. Kuna Mungu anaishi hapa duniani? Samia ni Mungu, Majaliwa ni Mungu, Masauni ni Mungu, IGP ni Mungu. Wakikosea unasema umekosea. Na ndugu zangu, ukiishi katika ulimwengu wa kusema haki, kutenda haki, kifo kinapoteza uchungu. Arusha, msikate tamaa. Arusha tukirudi nyuma, nchi nzima itarudi nyuma hii. Yote itarudi nyuma hii. Sisi lazima tuwe wa kwanza kabisa kabisa wa kuhakikisha kwamba tunabadilisha nchi. Na ndugu zangu, mimi nawaambia usalama wa taifa hapa mlioko hapa, na namwambia Rais Samia, msichukue taarifa za ajabu ajabu mitaani kuhusu Chadema. Sisi tunapokutana hatukutani kupanga send off, tunapanga kuwatoa nyie madarakani kwa njia halali. Tunapokutana vikao vya kamati kuu, tunapanga Madarakani na CCM kwa njia halali. Nilipoita hapa, sijawaita hapa kuja kusherehekea Krismasi. Tumekuja kuongea namna ya kuwatoa CCM madarakani hadharani. Kwa msiwe mnavizia vikao vyetu. Mnasema hao kina Lema wanapanga nini? Tunapanga kuwatoa madarakani, mmeshindwa kuongoza nchi, period. Tunapanga yani send off sisi. Tunapanga kipaimara. Hapa tumekuja kumsema, na hapa kamrekodini Lema atasema nini? Hapa nimekuja kumsema Samia na serikali yake. Sikuja kumsema mke wangu hapa, nimekuja kumsema Samia. Kwani tumekuja kufanyaje hapa? Hapa tumekuja kuisema CCM. Kwa hiyo polisi wanarekodi hivi. Tena wanatusaidia kusambaza habari. Polisi wengine wanaokokea kwenye meseji zetu huko huko. Kwa ndugu zangu, watu wa Arusha, na wasihi sana tushinde ubinafsi wa kufikiri ukiwa salama wewe inatosha. Haui salama wewe kama mwenzako hayuko salama. Unakuwa salama wewe kama mwenzako pia yuko salama. Wafanyabiashara na matajiri mnaojipendekeza kwa CCM. Jana juzi nimeona Rais Samia alitweet akakemea, akasema waliomuua Ali Kibao polisi wafanye uchunguzi haraka iwezekanavyo. Baada ya siku mbili nikaona matajiri na wenyewe wanasema wanaunga mkono. Nikaona chao na wenyewe wanaunga mkono. Huyu mama asingetoa kauli hiyo, wao wangekaa kimya. Wangekaa kimya. Wangekaa kimya. Lakini mwenyekiti wetu ametangaza. Amesema, ndugu zangu, Marekani ingekuwa ni nchi zilizoendelea, mtu mmoja akifa hata kama ni kichaa barabarani kwa kosa la kuuawa, wananchi wanaingia barabarani kudai haki yake. Na ni kosa la kumfanya rais aliyoko madarakani kuachia nchi. Kwa sababu kazi ya kwanza ya rais kama amiri jeshi mkuu ni kulinda uhai. Uhai ukishatoweka hakuna duka linauza uhai. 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 Lakini ukiangalia na ukawatafakari CCM, huoni kama wana kazi ya kulinda uhai, kwa sababu hawalindi uhai. Watu wanatekwa, watu wanapotea. Samia must go. Samia lazima aondoke. Tuna uchaguzi wa serikali ya mitaa na tumetoa, mwenyekiti Mbowe amesema tunawataka vijana wetu warudishwe haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu, vijana wale wako chini ya miaka 30 mnawakamata, mnawateka. Eti vijana wa miaka 30 wanatishia serikali yenu, mnawapoteza. Sasa ndugu zangu, chama hiki kinapaswa kuacha wajibu mwingine wowote isipokuwa wajibu mmoja, kutafuta wale waliopotea mpaka warudishwe. Kama wameuawa, watupe mifupa yao, ama watuoneshe makaburi yao tukachukue miili ya ndugu zetu. Na kama wako hai wamewavunja, wawarudishe. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo eti ukitembea unatembea kama paka ameona panya ameona paka. Sasa kwa sababu rais ameshindwa kulinda maisha ya watu, maanake rais ana sifa ya kuwa rais. Unakuwa na sifa ya kuwa rais kwa sababu urais una majukumu yake. Majukumu ya kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kulinda uhai wa binadamu, na ndio kiapo alichokula kwa katiba na Qur'ani. Sasa leo unaweza ukaona ya kuhusu. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Na unajua kwa nini wanapiga kelele huyu bwana? Unaona serikali inaongea, wamekanyaga waya mkubwa wa umeme. Huyu Ali Kibao alikuwa Chadema, lakini ametoka kwenye familia kubwa kule Tanga. Baba yake mdogo alikuwa ni mufti wa nchi hii. Baba yake alikuwa ni shehe, mkurugenzi wa usalama wa nchi hii aliye mstaafu Osman, pamoja na jaji mkuu mstaafu Osman, wana undugu na hii familia.
Na balozi kule Moroko, Komoro, Yakubu ni anko wake. Hawapigi kelele kwa sababu msiba umewagusa, wanapiga kelele kwa sababu waliofiwa ni wakubwa. Sijui kama umeelewa. Ndio maana wale vijana waliopotea, rais hakuongea kitu. Na rais akasema hawa wanaosema watu wamepotea wamekufa ni drama. Aliambiwa kuna watu wamepotea, tumempelekea ujumbe. Mimi nimepeleka ujumbe mpaka kwa katibu wake wa karibu, na nikamwandikia message katibu wake, nikamwambia msaidieni. Katibu wake ananiambia hayo ni drama zenu hizo, mnajiteka wenyewe ili mchafue jina la mama. Hawajatoa kauli. Huyu wanatoa kauli si kwa sababu dhamira zao zimetishwa na mauaji. Watu wanaokufa nchi hii kwa kutekwa na kuuawa kila siku ni wengi, watu wanaona polisi ni wengi. Huyu wanapiga kelele kwa sababu na ametoka kwenye familia kubwa, baba mdogo alikuwa mufti, baba alikuwa ni shehe, alafu ana undugu na viongozi wote waandamizi. Maana yake ni kwamba wale walipeleka message, mama tumefiwa, ho ni ndugu yenu. Hey, sasa wanataka kuridhisha familia. Sio roho nzuri, sio roho nzuri hata kidogo. Ni background ya huyu mtu. Na huyu Ali Kibao alikuwa ni mwanajeshi mstaafu, tena aliyekuwa anafanya mambo ya usalama katika jeshi akastaafu. Alivyostaafu akawa katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Tanga, baadaye akaja kuwa kiongozi wa CCR mkoa, akaja kuwa kiongozi wa CUF, baadaye akaingia Chadema kwa sababu alikuwa ni rafiki na mwenyekiti. Kwa hiyo kelele ambazo unasema Rais Samia amesema uchunguzi ufanyike haraka, anataka ndugu wa marehemu waone amechukua hatua, lakini kimsingi marehemu angekuwa ni wewe, mtu wa kawaida, wala Samia asingejua kama kuna mtu amekufa. Sasa manake nini? Lazima tulazimishe wale wote walioko vizuizini warudishwe. Kama waliowatupa baharini wakatuambia walipowatupa. Ndugu zangu, nisikilize Arusha, nisikilize. Mkiona haya mambo hayawahusu, siku yatakapowakuta hayatatuhusu. Ukiona mwenzako anauawa ukasema haikuhusu, na mna tabia hiyo, mna tabia hiyo. Mimi jana nimegombana na watu huko Twitter kwamba tuko kwenye crisis kama hii, ulitarajia wananchi kila mtu awe na t-shirt ya kulaani. Hata kama sio t-shirt, andika karatasi kwa kalamu, weka ukutani, bandika, laani. Sasa hatua nyingine za kuondokana na serikali ya Samia ni nini? Uchaguzi. Chama hiki hakikusudii, pamoja na mateso yote tunayopitia, hata siku moja kushika silaha. Hatutashika silaha ili kwenda kuitoa CCM madarakani. Tutatumia njia za kidemokrasia na nguvu ya umma, ndio njia halali ambazo dunia nzima inazitambua. Umma huu ukijitambua, umma huu ukijitambua ukawa serious, umma huu ukajitambua, umma huu ukajitambua, na kuhakikishia hata uchaguzi serikali ya mitaa wataiba. Hawaibi. Wanaiba kwa sababu wanaona sisi ni waoga. Tukiwa tayari kulipa gharama hawataiba. Mimi mtaani kwangu kule, mtaani kwangu tunatafuta mgombea mzuri. Akikosekana mgombea mzuri, mimi nagombania wenyekiti wa serikali ya mtaa. Pale mimi siongozwi na boya pale. Nakwambia I swear, siongozwi na boya pale. Na nimemwambia kijana wangu pale nyumbani, wewe utakuwa mjumbe wewe. Sababu tumeelewana, tumekaa muda mrefu, utakuwa mjumbe wewe. Na hawataiba. Ndugu zangu, mtaani nyie wote mkipiga kura mtaani, mkajiandikisha mtaani, kituo kiko pale, mmepiga kura, mkaja mkasimama hapa, mnasubiri matokeo, mnamwambia mtendaji, sisi tumepiga kura tunasubiri matokeo. Mkaonesha sura ya ukakamavu. Na sura ya ukakamavu sio kutokujisikia muoga. Mimi huwa najisikia muoga mara nyingi, ila napuuza uoga kwa sababu ya matendo ya haki yana msingi kwangu ya kupuuza uoga. Wewe nikiongea hapa unasema ningekuwa jasiri kama Lema. Mimi sio jasiri.
Mimi ni mwoga ila napuuza hofu, kwa sababu mambo ninayopigania ni ya msingi. Nchi hii imefika mahali baba, kuna kijana mmoja Moshi pale, nikiwa Canada, baba yake aliuawa baba yake ameuawa, akanitumia message mimi. Sikiliza kwa makini. Akaniambia, mheshimiwa mbunge, baba yangu ameuawa. Baba yangu ameuawa mheshimiwa mbunge. Nikamtuma Madereka. Nikamwambia wakili Madereka nenda Moshi. Nikampigia katibu wetu wa mkoa Basilema nikamwambia nenda Moshi kutana na hiyo familia. Nikamwambia hao mawakili nitalipa mimi. Nitalipa mimi. Hakikisha baba yako anafanyiwa. Sababu mzee amekamatwa jioni akiwa mzima. Wanadaiana mtu. Asubuhi wanapigiwa simu wanaambiwa njooni mumchukue baba yenu amefariki, tumempeleka hospitali. Anasema mheshimiwa baba ameuawa. Yule kijana nikamwambia mimi habari yote mawakili ni ya kwangu, msizike mpaka umefanyika uchunguzi utawasimamiwa na wakili. Hela ya mochwari ni ya kwangu na mtakaa msiba hapo wiki moja, mimi nawatumia gharama za kukaa msiba. Kikakaa kikao cha ukoo. Wakasema wazee wa ukoo wamesema, wamesemaje? Wamesema polisi wanaweza wakawafuata wao baadaye, wameamua kuzika tu. Nikamwambia wewe ambaye ni baba yako mtoto wa kwanza unasemaje? Mheshimiwa, na mimi naogopa. Nikamwambia fara wewe, na Mungu siku moja asababishe na wewe uuawe na watoto wako waogope kudai maisha yako. Nikamwambia una sababu gani tena ya kuishi kama huwezi pigania maisha ya baba yako, mke wako, mtoto wako? Una sababu gani tena? Nini thamani ya maisha? Nini thamani ya maisha? Huyu kijana aliyekuwa amekuwa raped, aliyefanywa ukatili na Paulina Gekul, mimi ndio nilipigiwa simu, nikatuma, nikasema aondolewe, alafu waongee na vyombo vya habari. Nikawapigia mawakili, nikapigia taasisi nyingine, nikampigia simu na waziri mkuu, nikamwambia kuna tukio baya limefanyika, msiliache. Lakini yule kijana alikuwa ameshakubali kwenda nyumbani. Wazazi wamekaa wanaogopa kwamba wakipigania haki ya mtoto wao wanaweza wakasumbuliwa. Mtoto wako ameingiziwa chupa na mwanamke, mtoto wako wa kiume, una haja gani ya kuishi kama huwezi kupigania hadhi na utu wa mtoto wako huyo? Sasa tumebakiza kazi moja tu: kula, kunywa, mapenzi, mpira. Ndio nchi kazi yake imezaliwa kufanya kazi. Nakwambia nchi imebakiza kazi hii: kula, kunywa, mapenzi, mpira. Ndio hii kazi ya Tanzania. Na kubeti. Na kubeti. Sio? Jamani, huo ndio wajibu wa jamii iliyostaarabika kweli. Sasa tubadilishe mtazamo kwamba yoyote kati yetu, hata kama humjui jina, kuweni na huruma. Jengeni kacha ya kuwa na huruma. Jengeni kacha ya kuwa tayari. Tarehe 23 mwezi wa 9, kama demandi zetu zitakuwa zimetimizwa, chama chetu kimeita maandamano ya amani Dar es Salaam. Msiondoke kwa magari ya kukodisha mahaishi. Kila mtu aondoke kwa nauli yake. Unaondoka kwa ungo, unaondoka kwa nini? Tukutane da. Tukuingia watu 100,000 barabarani, watu 200,000 barabarani. Na kuhakikisha kitu kimoja, hawatapiga risasi hata moja wala bomu la machozi hata moja. Kinachofanya wapige mabomu ni idadi yetu inapokuwa ndogo barabarani. Na nisikilizeni, amuendi kuharibu mali ya mtu, amuendi kumpiga mtu, amuendi kumtukana mtu. Mnakwenda kudai uhai wenu, mnakwenda kudai usalama wenu, mnakwenda kudai na kukataa hali ngumu ya maisha tunayopitia kama taifa. Daftari linakuja la kudumu la wapiga kura kesho kutwa. Mkisikia daftari limeanza, nendeni mkajiandikishe, nendeni mkarekebishe taarifa zenu. Lakini mwezi wa 10 utaanza uandikishaji kwenye daftari la mtaa, mwezi wa 11 wa 10, tarehe 11. Tokeni kwa wingi mkajiandikishe. Uchaguzi wa serikali ya mtaa unaamliwa na wewe kujiandikisha kwenye daftari la mkazi la mtaa, mtatangaziwa. Na sisi kuanzia wiki ijayo, kesho tutakutana na viongozi wa chama, tunatengeneza mkakati wa kuanza kupeleka matangazo mkoa mzima wa Arusha, kanda nzima ya kaskazini.
Na nyie mtakaposikia wito muwaambie na wenzenu, hasa wale vijana ambao wana miaka, kijana mwenye miaka 17 leo anaruhusiwa kujiandikisha kwa sababu siku ya uchaguzi atakuwa na miaka 18. Sasa tume hawatangazi hii. Sheria inasema kijana wa miaka 18, miaka 18 maana yake ni mpaka siku ile ya uchaguzi ukiwa unafikisha miaka 18. Kwa kama una mdogo wako ana miaka 17, ana miaka 16 na miezi kadhaa, mwambie akajiandikishe kwa sababu atakuwa mpiga kura, tuje twende tukaondoe watu madarakani. Sawa jamani?